Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pale polisi anapokuta kuna umuhimu wa kusimamisha gari ambalo limevunja sheria, ni muhimu wafanye hivyo. Pamoja kuwa tumekuwa na hivi vituo maalum vya ukaguzi, sasa hivi imekuwa na changamoto kubwa hasa kwenye mabasi ya daladala. Kumekuwa na unnecessary stop na kusababisha ucheleweshaji wa wananchi kwenda kufanya shughuli zako. Nitakupa mfano, unakuta daladala imesimamishwa na traffic huko pembeni ana argue na konda kwa nini hana proper uniforms. Haya ilibidi afanywe kabla huyo abiria hajaingia kwenye gari. Na swali langu la pili, Mheshimiwa Waziri, nitaka kujua sasa kama serikali na JeshiLaPolisi tumejipanga vipi kuhakikisha sasa tunakuwa na hii mandatory car inspection tofauti na utoaji wa stika wa sasa, ukizingatia hizi stika zimekuwa zinapewa kwenye magari yasiyo na viwango na kusababisha ajali kubwa za barabarani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Majibu kwa maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri sana na ya msingi. Baada ya pongezi hizo sasa nitoe majibu ya maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mbali ya sheria ambayo nimenukuu ambayo inatoa mamlaka kwa askari kusimamisha gari popote anapotilia hitilafu, ambayo madhumuni ya mantiki ya sheria ile kimsingi inatokana na baadhi ya madereva wetu nchini ambao wamekuwa wakikiuka sheria za barabarani mara kwa mara. Kwa mfano, utakuta mtu labda anaendesha gari kwa spidi, kwa askari akiona aina kama hiyo, utaratibu kama huo uendeshaji, lazima achukue hatua. Kwa kwanza nitoe wito kwa wananchi, hasa madereva, kutii sheria za barabarani ili kuepusha usumbufu. Lakini pili, nataka nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa askari wetu wa usalama barabarani nchi nzima ambao kama wapo, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge najua itakuwa experience hiyo, kama wapo ambao wanafanya utaratibu wa kusimamisha magari kiholela kwa kujifichia chini ya mwamvuli wa sheria hii bila kuwa na makosa yote, basi waache mara moja. Lakini kuhusiana na suala lake la kuwa na utaratibu wa ukaguzi wa lazima, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwelezee Mheshimiwa mbunge kwamba kama serikali tumeshalitafakari kwa kina swala hilo na tunatambua kuwa na utaratibu wa ukaguzi wa lazima ni jambo ambalo muhimu na haliepukiki katika karne hii tuliokuwa nayo. Sio tu kwamba litasaidia kutoa fursa kwa magari yetu kukaguliwa vizuri zaidi na hivyo kuwa na magari salama barabarani, lakini itasaidia kuongezea mapato serikali na hususan JeshiLaPolisi katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinazikabili. Kwa hiyo kwa kutambua hilo tumekuja na mambo yafuatayo. Kwanza, tunatamani kwamba katika mabadiliko ya sheria ambayo itakuja, utaratibu huo utakuwa unasimamiwa na baraza jipya la usalama barabarani ambalo tunatarajia lije na muundo mwingine kuwa ni baraza tendaji. Lakini hata kama matamanio yetu hayo bado hayajafikiwa au yatakuwa yamechelewa kufikiwa, tumeshatoa maelekezo kwa shirika la JeshiLaPolisi, Police Corporation Seoul, kuanza mchakato wa kuanzisha utaratibu wa ukaguzi lazima. Kwa hiyo fursa hii vile vile kuelekeza JeshiLaPolisi kupitia shirika hilo la maendeleo kuharakisha mchakato ili uweze kuanza mapema, ikiwezekana hata kabla ya awamu hii ya kwanza ya utawala wa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli hajamaliza muda wake.
Subscribe MCL Digital.